Mpenzi mtazamaji wa WILDIGITAL TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha masimulizi. Leo naenda kukujuza kuhusu dalili na jinsi ya kukabiliana na hatari ya kuumwa na nyoka. Wengi hawajui namna sahihi ya kukabiliana na kiumbe hiki hatari. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uyajue mengi zaidi. Mimi msimulizi wako Willy Daniel. Ni follow Instagram, Twitter pamoja na TikTok, napatikana kwa majina ya Willy Daniel 90 pasipo na kuacha nafasi, yani Willy Daniel 90. Kama bado haujasubscribe, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia kuwasha notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya. Kuumwa na nyoka ni tukio ambalo linaweza kumpata mtu yoyote, hasa wale wanaojihusisha na shughuli zinazofanyika maeneo yenye uwezekano wa kukutana na nyoka kama vile uvuvi na kilimo. Ingawa mara nyingine huweza kuwa tukio lisilo na madhara makubwa, lakini kuna nyakati ambapo linaweza kuhatarisha maisha ikiwa hatua za matibabu hazitachukuliwa kwa haraka. Nyoka wanaweza kutoa sumu mbalimbali, kila mmoja ikiwa na hatari tofauti mwilini. Kuna sumu ya cytotoxin ambayo husababisha uharibifu wa tishu na viumbe, wakati sumu ya neurotoxin hushambulia mfumo wa neva na inaweza kusababisha kupoza au hata kifo ikiwa haitatibiwa haraka. Kuna pia sumu inayozuia damu kuganda ambayo huongeza hatari ya kutokwa na damu nyingi, na pia sumu ya myotoxin inayoharibu seli za misuli na kusababisha maumivu makali. Aidha, sumu nyingine inaweza kusababisha mishipa ya damu kuvuja, jambo linaloweza kusababisha kupoteza damu kwa kiwango kikubwa. Nyoka huuma wanadamu kwa sababu kuu mbili: kulinda au kuwinda. Wakati mwingine kuumwa na nyoka kunaweza kuwa bila sumu, ambapo hakuna sumu inayotolewa mwilini, lakini bado kunaweza kuwa na maumivu au maambukizi. Hata hivyo, kuumwa kwa sumu ni hatari zaidi, kwani sumu hiyo inaweza kusababisha madhara makubwa kama vile uvimbe mkali, maumivu yasiyoisha, degedege au hata kupooza kwa mwili. Dalili kuu za kuumwa na nyoka hutegemea na aina ya sumu iliyotolewa. Kwa nyoka wenye sumu, dalili ni pamoja na maumivu makali, uwekundu na uvimbe sehemu iliyoathirika, kichefuchefu, ugumu wa kupumua na kushuka kwa shinikizo la damu. Kwa upande mwingine, kuumwa na nyoka wasio na sumu kunaweza kusababisha maumivu ya kawaida, ganzi na uvimbe mdogo. Kuepuka kuumwa na nyoka kunawezekana kwa kuchukua tahadhari fulani, ikiwa kujihadhari na maeneo ambayo nyoka hujificha kama vile chini ya mawe au katika mashamba. Hii ni hatua muhimu ya kujihadhari. Ikiwa mtu atakutana na nyoka, ni vyema kuondoka polepole badala ya kujaribu kumgusa au kumshambulia. Aidha, kuvaa viatu vya kufaa na mavazi ya kujikinga kunaweza kusaidia kupunguza hatari ya kuumwa na nyoka, hasa kwa wale wanaofanya kazi mashambani au wanapokuwa katika mazingira ya porini. Katika tukio la kuumwa na nyoka, hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa. Kwanza, ni muhimu kupiga simu kwa huduma za dharura. Mhusika anapaswa kubaki mtulivu ili kuzuia sumu kusambaa kwa kasi mwilini. Ondoa vitu vyovyote vinavyobana karibu na eneo la jeraha kama vile vito au mavazi. Eneo lililoathirika linapaswa kusafishwa kwa maji safi na sabuni, kisha kufunikwa kwa bandeji safi na kavu. Ikiwezekana, ni vyema kujaribu kukumbuka maelezo ya nyoka aliyesababisha majeraha ili kusaidia madaktari kuchagua antivenom sahihi. Hata hivyo, kuna mambo ambayo hayapaswi kufanywa baada ya kuumwa na nyoka. Kwa mfano, mtu hapaswi kujaribu kumkamata nyoka au kumshika. Pia haishauriwi kufunga sehemu ya juu ya jeraha kwa kamba au kwa kitambaa kwa nguvu, kwani hii inaweza kuongeza madhara. Aidha, matumizi ya barafu kwenye jeraha hayapendekezwi, wala mtu hapaswi kukata sehemu iliyoathirika ili kutoa sumu, kwani hatua hizi zinaweza kuzidisha madhara badala ya kusaidia. Kwa ujumla, kuumwa na nyoka ni tukio linaloweza kuzuilika kwa kuchukua tahadhari na kuwa mwangalifu katika mazingira yenye uwezekano wa kukutana na viumbe hawa. Ikiwa mtu ataumwa, hatua za haraka na sahihi zinaweza kuokoa maisha na kupunguza madhara makubwa. Ni muhimu kuzingatia usalama na kuwa na maarifa sahihi kuhusu jinsi ya kukabiliana na hali kama hii ili kuhakikisha afya na ustawi wa kila mmoja. Mpenzi mtazamaji wa WILDIGITAL TV, hivi ndivyo tunatamatisha kipindi hiki cha dalili na jinsi ya kukabiliana na hatari ya kuumwa na nyoka. Natumai nimekujuza kwa uchache usiyoyajua. Tafadhali usiache kusubscribe, like, share na kucomment. Jina langu ni Willy Daniel. Asante kwa kuwa nasi.